Katikati yako shujaa awezaye kuokoa. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Sefania 3 fungu la 17. Sasa unaweza kung'ang'ania haki yako na unaweza kufikiri kwamba umejaribu kutenda yaliyo sawa na kwamba hata hivyo utaokolewa kwa kulifanya hili. Huwezi kuona kwamba Kristo anafanya yote. Lazima nitubu kwanza. Wengine wanasema ni lazima niende mbali sana peke yangu bila Kristo, na ndipo Kristo anakutana nami na kunikubali. Huwezi kuwa na wazo bila Kristo. Huwezi kuwa na mwelekeo wa kuja kwake isipokuwa ameanzisha katika mwendo mivuto na kumtia Roho wake katika akili ya mwanadamu. Na ikiwa kuna mtu yeyote juu ya uso wa dunia ambaye ana mwelekeo wowote kwa Mungu, ni kwa sababu ya mivuto mingi ambayo imewekwa kuasili akili na moyo wake. Mivuto hiyo inahitaji utii kwa Mungu na kuthamini kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yake. Basi hebu na tuseme kamwe kwamba tunaweza kutubu wenyewe na kisha Kristo atasamehe. Hasha, ni fadhila ya Mungu ndiyo inayosamehe. Ni fadhila ya Mungu inayotuongoza kwa uwezo wake katika toba. Kwa hiyo yote ni ya Yesu Kristo, kila kitu ni chake, na unatakiwa tu kumrudishia Mungu utukufu. Ni kwa nini hamvutiwi zaidi mnapokutana pamoja katika mikutano yenu? Kwa nini hamna mvuto unaohusisha wa Roho wa Mungu pale upendo wa Yesu na wokovu wake unapowasilishwa kwenu? Ni kwa sababu hamuoni kwamba Kristo ni wa kwanza na wa mwisho na bora na wa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ndiye mwanzilishi hasa na mkamilishaji wa imani yetu. Hamlitambui hili na kwamba hiyo mnabaki katika dhambi zenu. Kwa nini? Kwa nini hii? Ni kwa sababu shetani hapa anashindana na kupigana kwa ajili ya roho za wanadamu. Anatupa kivuli chake cha kuzimu kuking'amua hasa na njia yetu, na yote anayoweza kuona ni adui na nguvu zake. Angalia mbali na nguvu zake kwake yule aliye na nguvu ya kuokoa kabisa. Kwa nini imani yako haisafiri kupitia katika kivuli hadi mahali Kristo alipo? Ameteka mateka na kuwapa vipawa wanaume na wanawake. Atakufundisha kwamba shetani anadai kila nafsi iliyojiunga na yeye kama mali yake. Tafakari zaidi. Ni kitu gani katika maisha yangu kinachonizuia kumtazama Yesu kwa kudumu na udhibiti wake? Je, Ibilisi anatumia kitu gani kunivuta kutoka kwa Mungu?
Bwana asifiwe. Hiyo ndio tafakari ya asubuhi ya leo ambayo Roho wa Bwana ameliongoza kanisa lake dunia nzima kutafakari. Na katika tafakari hiyo unaona kwamba Bwana anatuhitaji kujisalimisha kama ambavyo tumeendelea kujifunza kwa Kristo 100%. Kuna maswali pale yameulizwa. Kwa nini tunapokutana katika mikutano yetu haina mvuto, haina mguso, haiwafanyi watu kuelewa neno la Mungu? Ni kwa sababu hatumtazami Kristo kwa asilimia mia ngapi? 100. Na ameeleza kwamba hakuna mtu atafanya toba kwa sababu ya nguvu zake mwenyewe, kwa ujanja wake mwenyewe, kwa akili zake mwenyewe. Kwa hivyo toba inatoka kwa Kristo tukiongozwa na Roho wa Mungu, na msamaha unatoka kwa Kristo. Vyote viwili, toba na msamaha, bado ni mali ya Kristo. Kwa hivyo ni kwa rehema. Bwana asifiwe. Hilo lilikuwa ni kesha la asubuhi, tafakari yetu ya leo. Niwakaribishe basi katika mwendelezo wa mada yetu kuu inayosema kanuni za ushindi. Mtu anaweza akajihoji, kwa nini kila ninapoanza ninaanzia hapo? Maana yake ni hii, kwa wale mliopita shuleni, usipoelewa kanuni huwezi kujibu swali linalohusiana na hiyo nini? Kanuni. Na hivyo kanuni ni kitu ambacho lazima kikae akilini, kieleweke vizuri na ufafanuzi wake. Ndio maana ninarudia kila siku kukupitisha hapo. Maana katika kitabu cha Yoshua nimechagua tu kuzikazia hizi kanuni na kuonyesha namna ambavyo zimejitokeza na kufanya kazi. Tumejifunza kanuni nne. Kanuni ya kwanza, kuzitumaini ahadi. Kuzitumaini ahadi. Hatuwezi kusafiri kwenda mbinguni kama hatujazitumaini ahadi za Mungu zinazozungumza juu ya hii safari. Hatuwezi kuwa washindi wa dhambi kama hatuzijui ahadi zinazoelekeza kuhusu ushindi wa dhambi. Hatuwezi kuwa watendakazi wazuri wa Mungu kama hatujui ahadi zinazoelekeza utendaji wetu kwa kazi ya Mungu. Na hapo tulizungumzia imani. Kanuni namba 2, kuwa jasiri au hodari. Ujasiri na uhodari. Tukasema hakuna yeyote atakayeziona mbingu katika mazingira ya uzembe, katika mazingira ya uoga, katika mazingira ya uvivuvivu hivi. Maisha ya kiroho hayahitaji uvivu, uzembe, kupuuza puuza mambo, na hakuna mtu jasiri aliye mzembe. Kwa hivyo ili tuokolewe lazima tuwe majasiri katika imani. Ili tufanye kazi ya Mungu lazima tuitende kwa ujasiri na uhodari. Kanuni ya tatu tukasema kujisalimisha 100% kwa mapenzi ya Mungu. Na kanuni hii tumeendelea kuikazia hata jana nikiwa kwenye banda la maombi kule, nimemsikia mtumishi wa Mungu anaelekeza namna tunavyojisalimisha 100% kwa mapenzi ya Mungu kwenye kipengele cha utoaji wa zaka na nini. Kuna watu wanadhani ni kutoatoa tu, na nilishasema hiyo ni ibada ya Kaini, ile ya kutoatoa tu bila kujali miongozo na maelekezo. Lazima tujisalimishe 100% kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Hapo tulizungumza kuishi maisha matakatifu, kuepukana na dhambi. Sikia niwaambie watu wa Mungu, hakuna mtu ataziona mbingu akiendelea kuishi na kuzoelea maisha ya dhambi. Tofauti ni hii, ni wadhambi walioishinda dhambi watakuwepo mbinguni. Bwana asifiwe. Kanuni namba 4, mawasiliano ya kudumu na mbingu. Mawasiliano ya kudumu na nini? Kanuni hizi zote tatu nilizotangulia kuzitaja zinakuongoza na kukuleta katika kanuni hii ya 4. Ukizifuata na kuzitenda vizuri na kuzizingatia, ndipo utakuwa na mawasiliano ya kudumu na mbingu. Hakuna mtu atakuwa na mawasiliano ya kudumu na mbingu asipotumaini ahadi. Waebrania 11:6 inasema kila amwendeaye Bwana sharti aamini kwamba yupo. Hakuna mtu atakuwa na mawasiliano ya kudumu na mbingu yule ambaye ni legelege, goigoi, dhaifu. Maana ndio maana katika Ufunuo anasema chochote kilicho kinyonge hakitakuwepo katika mji ule. Lakini hakuna mtu atakuwa na mawasiliano ya kudumu na mbingu katika kuizoelea dhambi. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao.
Kanuni namba 4, mawasiliano ya kudumu na Mungu. Hapo tunazungumzia swala la ibada. Swala la nini? Na hiyo ndio imekuwa mada yetu kuu ya somo la siku 10 za maombi, swala la ibada. Lakini nimekazia sana habari za maombi na kusoma neno la nani? La Mungu. Huwezi kusafiri safari hii ya kiroho, huwezi kuishi maisha matakatifu, huwezi kufanya kazi ya Mungu kama network yako inakata, kama huna data za kutosha. Bwana asifiwe. Jana tuliangalia, tulisogea mbele katika sura ya 7. Ninajaribu tu kudondoa mambo machache ya msingi ili kuleta muunganiko mzuri katika mada hii. Jana tulikuwa na kipengele kilichokuwa kinasema kosa liko wapi? Tukaangalia hawa wana wa Israeli baada ya kupata ushindi mkubwa katika sehemu kuu mbili au tatu hivi. Kule ng'ambo waliwashinda wale wafalme wawili waliokuwa wanaishi kule ng'ambo na wakaweka kambi zao hapo. Ushindi wa pili wakavuka Yordan kwa kutembea kwa miguu. Lakini ushindi wa tatu wakaziangusha ngome za Yeriko. Sasa wanapouendea mji mdogo wa Ai, Israeli wanapigwa na watu 36 wanauawa. Ndipo tulipata kichwa cha somo kinasema kosa liko wapi? Tukajifunza jana kwamba mambo makubwa mawili yalitokea kwa Israeli. Jambo la kwanza, walipopata ushindi huu na kuendelea kuinuka kwenda vileleni, walianza kujivuna, walijiinua. Tulisikia wale wapelelezi wanamwambia Yoshua, peleka tu watu 2000 au 3 wakaupige Ai. Hiyo haikuwa kauli nzuri. Sio kuupiga, ni kupigana. Na kama ni kuupiga, mbona walipigwa? Bwana asifiwe. Na nikasema jana, katika vilele vya mafanikio ndipo linapotokea anguko kubwa, iwe kwa waimbaji, iwe kwa wainjilisti, iwe kwa kanisa na kadhalika. Lakini tukasema tatizo la pili la ajabu sana, waliyavunja maagano ambayo Bwana alikuwa amewapa. Kwa hivyo walitenda dhambi, walitwaa katika vitakatifu ambavyo Bwana alikuwa ameviweka wakfu. Akani akaiba, na hivyo Israeli wote wakahesabiwa kutenda dhambi, kuvunja maagano. Nikasema jana kwamba vitu vilivyowekwa wakfu vitakatifu hata leo vipo katika maisha yetu, na nilitaja baadhi. Nikataja habari ya Sabato. Usicheze na Sabato, hiyo ni takatifu kwa Bwana. Usicheze na ndoa, ndoa ni takatifu. Na hapo nikakazia, kuna watu wanafikiri tukisema ndoa ni kwa mke na mume, hata kwa vijana. Maombolezo wimbo ulio bora 2:7 kama sijakosea, inasema usiamshe mapenzi kwa wale vijana. Heshimu taratibu, usiyachochee, yaache hata yatakapoamka yenyewe kwa wakati wake. Maana yake nini? Subiri muda mwafaka utakapopata mwenzi wako kwa uhalali. Lakini kwa wale tulio na wenzi, heshimu ndoa yako, achana na michepuko, habari za mabuzi, mpango wa kando, kimada mwenyewe tu miguu yote ya kushoto. Unahangaika, unaacha mke wako hapo mzuri, umeshindwa kumtunza, unahangaika tu na jimama, miguu yote ya kushoto ukilikagua vizuri. Bwana asifiwe. Twende mbele leo katika sura ya 8 ambayo nimeipatia kichwa cha somo kinachosema baraka na laana. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, tunasogea mbele kutafakari japo ni kwa ufupi sana kuhusiana na namna hizi kanuni 4 zinaendelea kujitokeza katika kitabu cha Yoshua na namna walivyozizingatia na kuzitenda. Tunapopita humo, Roho wako Mtakatifu atufundishe. Baada ya mikutano hii, hebu tufanye kuwa washindi wa dhambi.
Tufanye kuwa wasafiri halisi kuelekea katika Kanaani ya mbinguni. Tufanye kufanya ibada zilizoboreka zinazokutukuza wewe. Asante kwa sababu asubuhi hii unakwenda kunitumia. Ni katika jina la Yesu naomba, amina. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 8 lipo wazo ambalo nimelipatia maneno yanayosema baraka na laana. Kwa nini nimelipatia kichwa cha somo hiki? Twende katika kitabu cha Yoshua sura ya 8. Msomaji, tupitishe katika fungu la kwanza. Tuanzie fungu la kwanza hapo la Yoshua sura ya 8.
Yoshua sura ya 8, neno la Bwana nasema.
Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, unaruka unasoma 30 mpaka 35.
Neno la Bwana nasema, kisha Bwana akamwambia Yoshua,
Ndiyo. Kisha baada ya kuwa wamefanya marekebisho, ukisoma vizuri ile sura ya 7, ukianzia mstari wa 24 hadi 26, utagundua baada ya kuitafuta dhambi na kuiondoa kama tulivyosema jana, dhambi lazima iondolewe kwenye kundi. Baada ya kuitafuta na kuiondoa, ndipo Bwana aliwapa mbinu mpya tofauti na ile ya Yeriko kwenda kuupiga Ai. Na hapo unaweza ukajifunza kwamba hatufanyi kazi ya Mungu kwa mazoea. Kule Yeriko waliuzunguka mji, lakini baada ya kupigwa katika mji wa Ai, Mungu anawapa mbinu mpya ya kuotea. Kwa hivyo hatufanyi kazi ya Mungu kwa nini? Kwa mazoea. Mungu anazo mbinu nyingi, fata tu maelekezo ya Mungu. Sasa katika sura ya 8, baada ya kuwa wameweka mambo vizuri, wameiondoa dhambi, Bwana akamwambia Yoshua, akamwambiaje?
usiche wala usifadhaike, wachukue watu wote
Wachukue watu wote wa vita waende pamoja nawe.
wa vita waende pamoja nawe, Nanyi inukeni mwende Ai.
Na unasoma mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Yoshua sura ya 8.
Ndiyo.
Okay, hayo maelezo nimeshayaelezea, yatanipotezea muda. Nenda Yoshua tu ile sura ya 8, nisomee mstari wa 30 mpaka wa 35. Hayo maelezo nimeshayatolea maelekezo kwamba hatufanyi kazi kwa mazoea. Nenda 30 hadi 35.
Neno la Bwana asema, ndipo Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana
Baada ya kuipiga Hai, Yoshua alijenga madhabahu kwa Bwana Mungu wa Israeli.
Mungu wa Israeli katika mlima Ebali,
Akawapeleka Israeli wote sehemu moja. Kulikuwa na milima miwili. Mlima mmoja unaitwa Ebali,
kama Musa mtumishi wa Bwana
mlima mwingine unaitwa Gerizimu. Kama Musa mtumishi wa Bwana
alivyowaamuru wana wa Israeli,
alivyokuwa amewaamuru wana wa Israeli,
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa.
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa. Kumbuka kule sura ya kwanza tulijifunza kwamba uangalie kutenda sawasawa na yote aliyokuagiza mtumishi wangu nani? Musa. Endelea.
Madhabahu ya mawe
Yoshua akajenga madhabahu ya mawe.
yaliyochongwa ambayo mtu hakutumia juu yake chochote cha chuma, nao wakatoa juu yake sadaka za kuteketezwa
Ndiyo. Nao wakatoa sadaka za kuteketezwa kwenye madhabahu ile kwa Bwana,
kwa Bwana na kuchinja sadaka za amani.
wakachinja sadaka za amani. Twende.
Akaandika huko juu ya mawe
Lakini Yoshua akaandika juu ya yale mawe yaliyojenga madhabahu,
hayo nakala ya Torati ya Musa
akaandika nakala ya Torati ya Musa, akaiandika kwenye yale mawe yaliyotengeneza madhabahu.
aliyoiandika mbele ya wana wa Israeli na Israeli wote na wazee wao
Israeli wote na wazee wao na viongozi wao
na maakida yao na makazi yao, wakasimama upande huu
wakasimama upande huu wa sanduku la agano na upande huu mbele ya makuhani Walawi.
wa sanduku na upande huu mbele ya makuhani Walawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana.
Maana yake ni kwamba sanduku lilikuwa pale katikati na ile madhabahu ilikuwa imejengwa pale katikati. Wao wakawa upande huu na upande huu wa sanduku na ile madhabahu.
Huyo aliyekuwa mgeni pamoja na huyo Mzalia,
Mkutano ulikuwa mkubwa, ulichukua wageni na wazaliwa wote waliokuwa katika mkutano ule. Ehe.
nusu yao mbele ya mlima Gerizimu
Sasa Israeli waligawanywa makundi mawili. Nisikilize vizuri. Nusu walikuwa upande wa kushoto wa madhabahu au sanduku la agano, na nusu walikuwa upande wa kulia wa madhabahu au sanduku la agano. Maana yake katikati ndipo ilikuwa ile madhabahu ambayo waliandika kumbukumbu ya Torati yote, na sanduku la agano la Bwana lilikuwa pale katikati. Lakini wao Israeli walitengwa makundi mawili, upande huu na upande huu, na hayo makundi mawili yalikuwa juu ya vilele vya milima ambayo ilipatikana. Kwa hivyo pale katikati ilipojengwa madhabahu palikuwepo bonde, na hilo bonde lilikuwa linaitwa Shekem. Endelea kusoma.
na nusu yao mbele ya mlima Ebali,
Nusu walikuwa kwenye kilele cha mlima unaoitwa Ebali.
kama Musa mtumishi wa Bwana alivyoamuru,
Nusu ilikuwa kwenye kilele cha mlima unaitwa Gerizim. Na haya yalikuwa ni maelekezo ya Musa. Ni nini hiki wanachokifanya? Ehe.
ili wabarikie
Ili wabarikiwe,
watu wa Israeli kwanza.
ili wawabariki watu wa Israeli.
Na baadaye alisoma maneno yote ya Torati,
Yoshua akasoma maneno yote ya Torati, akafanya marejeo kuikumbushia Torati yote.
baraka na laana,
Akasoma ndani ya Torati tunakutana na baraka na laana,
sawasawa na maneno yote
sawasawa na Torati yote ilivyoandikwa. Kuna watu wao wanajidanganya, usisome hiyo Malaki 3 mstari wa 7, hayo maneno ya laana. Lazima Torati isomwe yote, baraka na laana
yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
yaliyoandikwa humo.
Hapakuwa na hata neno moja
Hakuna hata neno moja waliloliacha katika mkutano huu.
katika hayo
Ehe.
aliyoamuru Musa, ambalo Yoshua hakulisoma mbele ya kusanyiko lote la Israeli na mbele ya wanawake
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe.
na watoto na wageni waliokaa nao.
Ehe. Mkutano huu ulihusisha Israeli wote, watu wazima, watoto, waume, wanawake, hata wageni waliosafiri nao. Sasa nisikilize. Kwa nini huu mkutano? Swali ni hili. Je, jukumu la kupigana kuiteka nchi lilikuwa limeisha? Ukisoma vizuri kitabu cha Yoshua utagundua hapa walikuwa wameshateka miji miwili tu, Yeriko na nini? Na Ai. Bado miji mingi, ukisoma kitabu cha Yoshua, mingi walikuwa hawajashughulika nayo. Kwa nini Yoshua anawatoa watu kwenye jukumu la kuendelea na vita ili wateke miji, anawapeleka kwenye mkutano? Maana yake nini? Na anawatoa kule walikokuwa wamejenga kambi zao kule Gilgali, anawapeleka sehemu hii inayoitwa Shekemu, mahali ambapo kuna mlima wa baraka na mlima wa laana. Hiyo milima inajulikana, iliitwa mlima wa baraka na mlima wa nini? Gerizimu na Ebali. Na hii milima ukisoma hata historia ya Injili, wakati Yesu anatoa hotuba yake ya kwanza anapoanza kazi katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na kuendelea pale, alikuwa katika maeneo ya mlima hii. Ndiyo maana tunasoma kile kitabu cha Roho ya Unabii kinaitwa mlima wa nini? Wa baraka. Yesu alikuwa katika maeneo hayo. Sasa kumbe hapa mahali pana historia katika Biblia. Kwa nini Yoshua awapeleke mahali hapo, asitishe zoezi la vita, afanye mkutano? Huu ulikuwa ni mkutano mkubwa, mkutano wa makini. Kwa nini mkutano huu usitishe kwanza zoezi la vita? Nisikilize vizuri. Biblia inatuambia Musa alikuwa ameagiza. Swali ni hili: je, Musa alikuwa anaijua vizuri jiografia ya nchi ya Kanaani hata akawaagiza kwamba mkishaingia huko fanyeni mkutano maeneo hayo? Jibu ni kwamba tulijifunza Musa alikuwa ametuma wapelelezi 10 na wangapi? Na mmoja wao alikuwa ni Yoshua na Kalebu. Kwa hivyo walimpatia historia yote na maelekezo yote. Na kumbuka, safari hii sio ya kubahatisha. Hii ni safari inayokwenda kutimiza maelekezo ya Bwana ambayo walikubaliana na Ibrahimu kwamba watu wako nitawapa Nchi hii, lakini ni baada ya kukaa utumwani miaka zaidi ya 400 kule Misri. Torati 11 soma 29, unaacha unasoma 18 hadi 21. Tuone Musa aliagizaje.
Kumbukumbu la Torati 29 inasema,
11 29, unaruka unasoma 18 hadi 10 hadi 21. Hujaelewa? Wewe sio mwinjilisti, mimi nimekuita kuwa mwinjilisti. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 soma mstari wa 29, unaacha unasoma wa 18 hadi wa 21.
tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako
Ehe. Tena itakuwa atakapokuleta Bwana Mungu wako
na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki,
na kukutia katika nchi uendayo kuimiliki. Tambua wameshaanza kuimiliki, maana wameshapiga miji miwili sasa. Ehe.
ndipo uiweke baraka juu ya mlima wa Gerizim
Ndipo uweke baraka juu ya mlima wa Gerizimu
na laana uweke juu ya mlima wa Ebali.
na laana juu ya mlima wa Ebali. Soma mstari wa 18 hadi 21.
Nasema,
Ndiyo.
kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu,
Kwa hiyo katika mkutano huo utawafanya Israeli kuyaweka maneno yao katika mioyo yao, maneno ya Mungu katika mioyo yao.
yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Ndiyo. Neno la Mungu liwe kama utepe katikati ya macho yao. Ehe.
Nayo wafunze vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako,
Ili wapate nafasi ya kuwafundisha vizazi vyao, watoto wao waketipo katika nyumba zao, watembeapo njiani, walalapo na hata wanapoondoka.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako
Tena kumbukumbu ya maneno hayo wayaandike juu ya miimo ya nyumba zao na ndani ya malango yao, juu ya malango yao,
na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanywe nyingi.
ili wabarikiwe na kupewa siku nyingi. Hata ukikomea hapo, sikiliza. Yalikuwa ni maelekezo ya Musa. Amemwambia Yoshua, ameuambia mkutano wa Israeli, mtakapovuka tu Yordani mkaingia katika nchi ile, mkishaanza kuimiliki, fanyeni mkutano wa makini. Fanyeni mkutano wa makini, someni Torati, baraka na laana. Tena msisome tu mahali popote, nendeni mahali ulipo mlima wa baraka na laana, Gerizim na mlima Gerizim pamoja na mlima Ebali. Sikiliza, kwa nini waende hapo? Ndipo Yakobo aliweka lile jiwe nililolizungumza siku fulani hapa. Alikutana na malaika, ngazi ikawekwa, akaona ndoto malaika wanapanda na kufanya nini? Na kushuka, na pale akamenyana na yule malaika akamwambia, sikuachi hata unibariki. Baada ya zoezi hilo, alfajiri Yakobo akaweka jiwe pale. Ndiyo hapo mahali kufanya mkutano wa makini, kuyarejelea maagano ya Bwana. Nisikilize sasa, baada ya kueleza hayo maelekezo, ni hivi: yale maagano yalipokuwa yanasoma, kwa nini tunasema baraka na laana? Lakini laana zote ziliposomwa, Israeli wote waliokuwa katika mlima Ebali, mlima wa laana, waliitikia amina. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wako tayari kupokea laana itokayo kwa Bwana endapo hawataitii torati ya Bwana na maelekezo ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haukuwa mkutano wa hivi hivi, ulikuwa mkutano wa makini ambao watu walikuwa wanakwenda kubarikiwa au kufanya nini? Nataka kukazia jambo moja, mnisikilize watu wa Mungu. Mikutano ya uamsho kwa kanisa la Mungu. Hii ni mikutano ya makambi, majuma ya maombi, majuma ya uamsho kama haya. Ni mikutano ya makini sana ambayo inapofikia ratiba yake sharti shughuli zingine za kanisa zisitishwe ili watu waletwe kubarikiwa au wakifanya uzembe kulaaniwa. Lazima tu tuyaseme hayo maneno, maana ndivyo ilivyo Biblia. Baraka na nini? Sasa utashangaa kanisa ambalo halijali mikutano ya uamsho. Na huu ndio umekuwa ugonjwa wa kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato. Shetani anatufunga goli la kisigino pale ambapo kanisa haliwezi kujali.
Mikutano ya uamsho. Tambua ya kwamba kazi ya vita inaendelea na ni mbichi kabisa, ndio inaanza, lakini Yoshua anaubeba mkutano, anaupeleka Shekem, anaupeleka katika vilele vya Gerizimu na Ebali ili waweze kupokea baraka na laana, ili torati ya Bwana irudiwe ndani yao, iwekwe tena upya katika mioyo yao. Huu ulikuwa ni mkutano wa uamsho. Wanahitaji uamsho ili waendelee na kazi. Bwana asifiwe.
Amina.
Leo kanisa linapokutana na mikutano ya uamsho, majuma ya maombi, unakuta kanisa mikutano ya uamsho hata hamwezi kusema amina. Ni kwa sababu tumepigwa ganzi na yule mwovu. Kanisa linapaswa kujaa yamkini washiriki wote, maana Israeli wote, wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake, walichukuliwa kupelekwa pale mahali panaitwa Shekem, katikati ya bonde lile, mahali ambapo kulikuwa na mlima wa baraka na nini na laana. Bonde lile la Shekem lipo katikati. Torati yote inarudiwa, mkutano wa makini, mkutano wa uamsho. Wanapokea chaji, wanaongeza mafuta ili waende mbele kwa kazi ya vita. Lakini Biblia inasema wapate cha kuwafundisha watoto wao na kuwarithisha imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Mikutano ya uamsho. Tunaposikia kuna juma la maombi kanisani, nisikilizeni watu wa Mungu. Juma la maombi kanisani lipewe kipaumbele, lipangwe vizuri, taratibu ziandaliwe vizuri, viongozi wajipange, waumini wajipange, pamoja na washirika wa kanisa wajipange vizuri kuhudhuria mikutano yetu ya kiroho. Ni mikutano ya uamsho, mikutano ya makambi, majuma ya maombi, mikutano ya katikati ya wiki. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tunapanda katika vilele vya Gerizimu na Ebali. Hapo ndipo watu wa Mungu, torati inakumbushwa, utaratibu wa ibada unakumbushiwa, kama sio kuelekezwa na kufundishwa. Hapo ndipo mahali neno la Mungu linasomwa kwa uaminifu, dhambi inawekwa wazi ili watu wa Mungu waione dhambi na kuiepuka, kama sio kuiacha. Kwa hivyo mikutano hii inaliweka sawa kanisa kuendelea na safari. Bwana asifiwe. Nashangaa hata hapa watu hawawezi kuyasikia maneno haya, maana hawahudhurii. Sikia nikwambie, mahali fulani sikumbuki vizuri, Ellen White anasema kama kuna neno litafundishwa kwenye mikutano yetu hususan ya makambi au ya uamsho, na mtu wa Mungu asiwepo na kuelewa maelekezo au mafundisho hayo yaliyotolewa, kama atatenda dhambi katika hilo, Bwana hatatoa rehema eti kwa sababu hakuwahi kusikia. Kwa sababu gani? Bwana alishasema na kanisa na akalionya kanisa kwa saa na wakati, lakini kwa uzembe wako wewe haukuwepo mahali mwafaka na mahali husika, upokee maonyo. Bwana asifiwe. Unajua tunamchukulia Mungu kama wanadamu. Mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui? Haijawahi kufundishwa na kuelekezwa? Imefundishwa. Huo mkutano mimi sikuwepo. Sababu ni nini? Kichaka cha karanga. Bwana asifiwe.
Amina.
Semina za uimbaji zimeitwa, maelekezo yametolewa, kwaya ziimbeje, mambo yaendeje. Ninyi mnabaki mnaimba vile vile, mnaendelea vile vile, eti hatukwenda kwenye huo mkutano. Kwa nini hamkwenda? Bwana asifiwe. Unafikiri Mungu atatoa rehema kuendelea kuvuruga ibada yake kwa uimbaji kwa sababu hamkwenda kwenye mkutano? Na wakati maelekezo yalishafanya nini? Yalishatolewa. Mwinjilisti unahubiri tu ovyo ovyo, unakanyaga kanyaga, uelewi wapeleke watu wapi, eti kwa sababu hauhudhurii semina. Kwa nini uhudhurii? Bwana Yesu asifiwe. Mikutano ya uamsho inatuleta kwenye baraka na nini? Na laana. Tuizingatie, tuijali, Lakini viongozi wa kanisa tuiandae vizuri, tuiweke vizuri kabisa, ili watu wa Mungu waje kupokea baraka kama watakubali, au kulaaniwa kama hatuko tayari kutii. Bwana asifiwe. Ukisikia mkutano wa uamsho, ukisikia juma la maombi, ukisikia makambi, panga ratiba yako vizuri, weka mambo vizuri, kuhakikisha kwamba kama ni vizuizi vya kawaida vilivyo ndani ya uwezo wa kibinadamu unavivuka vyote, unahudhuria mkutano unaolihusu kanisa ili uamshwe, utiwe chaji, ujaze mafuta. Bwana atubariki katika jina la Yesu, amin.